Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi mategemeo yetu ni kwamba mwaka huu wa 2023 kwamba tuweze kufanya tena video nyingine kwa ajili ya kuinjilisha mataifa yote, sio kwa Bashnet nzima. Hivyo sasa hivi kwenye YouTube ukiweza kuandika, kama una simu ya tachi, unaweza kuandika parokia Viwawa parokia ya Bashnet, unawapata kwenye mtandao wa YouTube, unaweza ukatuona, na kwaya hii inainjilisha dunia nzima, sio kwa Babati au kwa Bashnet tu, sio kwa jimbo la Mbulu, bali ni kwa mataifa yote wanayoingia kwenye mtandao wa jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba basi kama una simu yako, basi baadaye unaweza ukasearch ukaandika parokia Viwawa parokia ya Bashnet, unawaona kabisa wanakwaya wote wa Bashnet. Kama una simu kubwa basi, kama una simu basi unaweza ukamwazima jirani akakusaidia ukaangalia kwa muda mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakushukuru na niwashukuru viongozi wetu, madiwani, kakaangu, ndugu yangu, mimi namtaka kaka Jofita na baba yangu ambaye alikuwa katibu wetu wa kata ya Bashnet. Wote hawa ni wana wa Bashnet. Karibuni sana na mtuunge mkono angalau mwaka huu tuweze kufanya tena vizuri ndani ya parokia yetu na ndani ya jimbo na nje ya jimbo Katoliki la Mbulu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Kila wakati. Asante sana Baba Paroko. Mimi kwa wale ambao wengi tunafahamiana, kwa wale ambao hatujawahi kuonana, basi ninaitwa Daniel Sillo, ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Baba Paroko, ni heshima kubwa kusimama leo mbele ya parokia hii. Ninakumbuka nilipata mwaliko wakati unafanya Jubilee, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa nilishindwa kuhudhuria, na ninashukuru sana walau leo nimeweza kupata fursa hii pia kuwa nyumbani kwa Mungu. Nashukuru sana kwa mwaliko, na mwaliko kwangu ni heshima kubwa sana ndugu zangu wa Bashnet. Kazi ya Mungu haijawahi kuwa na hasara, mara nyingi imekuwa ni faida kubwa sana kwetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mwaliko na kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Baba Paroko, na furaha sana kuwa kwenye nyumba ya Mungu siku ya leo. Labda kidogo tu kwa ajili ya ugeni, my name is Daniel Sillo, a member of parliament representing Babati constituency and as well the chairperson of the Parliamentary Budget Committee in the Parliament of Tanzania. Asante sana ndugu zangu. Baba Paroko, nikushukuru sana, nikupongeze kwa mahubiri ulioongoza leo. Tukumbuka ubatizo wa Yesu Kristo ambao sisi wa Wakristo wote tunapata mtengamano au kuunganishwa na Mungu wetu. Tunakushukuru sana kwa mahubiri mazuri sana Baba Paroko na watumishi wetu watakuwa kuwa wazalendo wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tupongeze sana kazi nzuri unafanya, na sisi tunaendelea kuwalea na kuwaunga mkono kwa kazi nzuri mnayofanya kwa mtumishi wa Mungu. Naomba tuwapigie makofi. Lakini pia niwapongeze sana wazazi ambao ni ndio walezi wa watoto hawa pamoja na kuwashika mkono siku ya leo. Nawapongeza sana wazazi wote kwa kazi nzuri mliofanya mchana wa leo. Tupigie makofi. Lakini pia nimpongeze katibu wetu wa jimbo kwa sababu baada ya kuja yeye pia akaanzisha harambee nyingine, amekuwa mgeni rasmi wa pili. Kwa hiyo napongeza katibu wa jimbo, umefanya kazi nzuri sana.
Pongeza sana sana VIWAWA wa Bashnet. Kiukweli katika jimbo letu ni kubwa, lakini miongoni mwa kwaya za vijana tulizonazo kwa hapa, pia nadhani kwaya ya kwanza kuzindua, kwaya ya pili ilikuwa ni Maisaka. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Kama tunaona kwaya inafanya hivi, maana yake kuanzia walezi, pia baba paroko na watawa wote na viongozi, naamini wanafanya kazi kubwa mno.
Inapokuwa inatuhitaji, mimi naomba kwa kweli tujitume, na kwa sababu kazi hii ya kuinjilisha ni kazi ambayo inahitaji moyo. Vijana hawa wamejituma na nasimpia kwa upande wangu.
Mimi mwenyewe nishiriki, mimi nasali kule Lutheran. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema nije niwaunge mkono, mimi na shilingi 100,000.
Baba Paroko, sasa nitumie nafasi hii nimwombe Mheshimiwa mbunge, kwa sababu nina hakika huyu ni miguu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miguu hii iliyokanyaga hapa, baada ya miguu hii, na hakika miguu ya Mama Samia inaweza ikaingia hapa tukaabudu naye na kusali hapa, kwa sababu historia na asili ya mvua ikinyesha maji yanafuata mkondo wake. Mheshimiwa mbunge, hapa alishakuja Mheshimiwa marehemu baba yetu aliyetutangulia Mheshimiwa Mkapa, akapata huduma hapa, na hapa ni sehemu salama. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunamkaribisha sana hapa parokia ya Moyo Mtakatifu Bashnet, mwambie karibu sana, na tunamwomba hapa siku moja basi na yeye tuweze kusali naye hapa. Najua wewe.
Kwa sababu kwanza nani tulimtumikia Mungu tukiwa vijana, lakini unamtumikia Mungu ukiwa kijana kama utawezeshwa, na ndio kitu ambacho tunacho wakumbusheni ya kwamba muwawezesha vijana. Safari bado imo, kama vile tumedokezewa, ili waweze kufika. Na kufika ni swala zima la safari ya ndani, kwa sababu wanapomwimbia Mungu kwa masifu, ina maana wanaalika ile safari ya ndani ya kumfikia. Ambacho mmekitoa kimetoka, Mungu azidi kuwazidishia na awape baraka zote za haja ya mioyo yenu, azidi kuwatunuku baraka ambazo mtakazohitaji ili mzidi kuwahudumieni wananchi kama Mungu alivyowatakieni. Tumsifu Yesu Kristo.